Uongozi wa shehia ya Mwanakwerekwe Ijitimai umesifu jitihada zinazochukuliwa na mwananchi wake mpenda jamii Hadija Hamis Hamdani wa kuamua kuwalea na kuwasaidia watoto yatima katika shehia hiyo. Awali KTV TZ Online imetembelea shehia ya Ijitimai kwa lengo la kujionea harakati za kijamii katika shehia hiyo na kutembelea na kufanya mazungumzo na mwanamama huyo Hadija Hamis Hamdan. Ulipataje wazo hili la kulea watoto hawa?
Wazo hili kwa kweli nimelipata baada ya kuwa na ndugu zangu wawili ambao wana masuala kama haya. Mmoja alianza katika markazi ya kule Fuoni, alianza kukaa pale, alikuwa anakaa pale, kwa bahati nzuri akawa analea mayatima pale. Baada ya kuondoka pale akaanzisha taasisi yake mwenyewe kulea hawa mayatima. Sasa kwa bahati nzuri mimi nikawa nakwenda sana pale kwake. Na nilikuwa napenda nikiwaona wale watoto yatima, na kwenda saa nyingine wasaidia na wasuka, wengine nani, nakaa nao nacheza nao, basi ile moyo wangu ukaona huruma nikiwaona wale watoto. Bahati nzuri akaja mama mmoja ambaye ni mke wa mkubwa fulani hivi, akamwambia napenda na mimi masala kama haya, kwa hivyo lakini tufanye Dar es Salaam. Kwa hivyo akaenda Dar es Salaam akachukua na wale watoto, akabakia yule mdogo wake pale. Mimi nikamshauri nikamwambia, wewe usivunje hichi kitu cha kheri, acha tukiendeleze, waende wale ambao walikuwa wakimsaidia yule, tuzungumze nao ili tufanye ile swala. Basi akaenda wakakubali. Kwa hivyo tukaanzisha pale, mimi nikatafuta tu yatima naye akatafuta yatima, tukawaweka pale, wakawa wako pale. Sasa mimi nikawa ninaenda pale kuwasuka, kuwasaidia, kuwasalimia, lakini nikaona kile ndo ameanzisha yeye, kama yeye ikawa yuko kama yeye sasa. Sasa nikaona kwani na mimi sifanye changu? Na mimi manake wananiumiza wale watoto, natamani niwe nao mimi mwenyewe. Nikainua kwa mapenzi na kila mimi nikisoma nikiona Allah mwenyewe anazungumza kuhusu watoto wa yatima nini na fadhila zake na nini zake, basi mimi ile inaniuma, nikaona bora mimi nianzishe mimi mwenyewe na zile fadhila nizipate na mimi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema shindaneni katika mambo ya kheri. Kwa hivyo na mimi nikaona bora nifanye hichi kitu. Ndipo mwendea mwenzangu mmoja, kwa sababu mimi hali yangu si nzuri kimaisha, kwamba labda nina uwezo mkubwa kuweza kumiliki mambo kama haya hata. Isipokuwa nilimwendea mwenzangu mmoja ambaye anaitwa Bi Rahma Muhidin, ambaye tunamuita kwa jina jingine Rahma King, mke wa mkubwa mmoja Omar King. Nilipomwendea alhamdulillah hakunikatalia, yeye kidogo mwenzangu hali yake nzuri, akanambia wallahi Hadija, niko pamoja na wewe, tulifanya ile swala.
Watoto kwa kifupi wana tabia nzuri na tunaendeleza kuwalea kwa maadili mazuri ili wazidi kuwa na hulka nzuri, tabia nzuri, mwenendo mizuri. Pia vile vile tunajitahidi kwa kuwalea vizuri ili na wao wakuwe vizuri. Kuna wanaotuunga mkono na kuna ambao wamechukiza na jambo hili, lakini kiufupi si wenyewe wakati tumelitaka na kwa uwezo wa Allah inshallah tunamwomba Mungu atufanikishe na wakuze watoto hao inshallah.
Rashid Mwadini Omar ni sheha wa shehia ya Ijitimai anayemfahamu vizuri Bi Khadija, na hapa ametuelezea kuhusiana na msimamo huo wa Bi Khadija wa kuanzisha hata taasisi itakayosimamia malezi ya watoto.
Kwa kweli Bi Khadija ni mtu hodari sana, nitangulize hivyo na nitangulize kumpa shukurani nyingi sana. Bi Khadija anajitolea kuchukua watoto yatima mwenyewe, na sisi baada ya kuona ile changamoto anazozipata Bi Khadija, nikiwa na mimi kama ni sheha wa Shehia Ijitimai, tunampa msaada kumsaidia panapokuwa panakwama na kuja kuchukua fikra kwetu. Kwa kweli hii ni changamoto aliyokuwa nayo Bi Khadija ni kubwa sana, na huyu mtu kama kajitolea yeye mwenyewe na sisi tukiwa kama tuko nyuma yake tunamsaidia.
Nimezungumza pia na baadhi ya watoto wanaolelewa katika kituo hicho na walikuwa na haya ya kusema.
Haki yangu kupata elimu, kusoma, kulelewa vizuri na kupata huduma. Kupata nafasi kama hii kwenye kituo, akae kwao, asizurure sana, asome, ende chuoni, ende skuli.
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.